Moving on, a section of youth in Malindi sub-county has lauded the government's move to relaunch phase 3 of the National Hygiene and Sanitation Program, commonly known as Kazi Mitaani. The youth said the program could not come at a better time owing to the current economic hardship partially occasioned by the coronavirus pandemic.
Speaking at sub-county headquarters, youth from 10 wards in Kilifi County who congregated for the launch of the program lauded phase 3 of Kazi Mitaani. The Deputy County Commissioner Thuo Wangogi, who presided over the program, said a total of 3,103 youths have been hired across the sub-county, with 3,005 workers and 98 supervisors.
Message we have for the youths ni kwamba hii kazi wamepewa na serikali. Hii sio kazi wamepewa na wanasiasa. That one lazima wajue. Na tumewachagua kwa sababu serikali inawajali. Na kwa hivyo tunaomba hata hao vijana wajue pale inatoka na hata wao wajaribu kusupport serikali yao.
Priscilla Karisa, a beneficiary from Sabaki Ward, commended the program and urged fellow youths to be vigilant and avoid being misused by politicians during the electioneering period.
Kusema ukweli ni kwamba vijana tumekuwa tukihangaika, kama mimi mwenyewe, kwa sababu ya ukosefu wa kazi. Lakini pia tunashukuru kwa sababu nafasi hii imewapa vijana uwezo wa kuwaajiri na kuwasaidia kimaisha.
Elsewhere, more than 8,500 youths drawn from all sub-counties within Murang'a County are also set to benefit from the Phase 3 of Kazi Mitaani program. Murang'a County Commissioner Karuku Ngumo has said the program will assist those recruited to earn income to cushion them from financial constraints.
Kazi. Kila mtu.
In Kirinyaga, the government has launched the third phase of Kazi Mtaani program after the Treasury set aside funds for the program. The expanded phase is aimed at creating job opportunities for more than 8,000 youth in Kirinyaga County, as well as enabling them to engage in self-employment during this electioneering period.
Niwashukuru wale wote ambao wamejitokeza ambao ni wana youth kwa kuja katika hii exercise. Ninawashukuru. Na ile namba ambao ni kubwa zaidi kwa hapa ni kuonesha ile hamu na matarajio ya wana youth ili waweze kupata nafasi katika hii kazi.
The Ministry of Housing and Urban Development, in collaboration with National Government Administration officers, has been coordinating the program since it started in April 2020. Elvis Otieno for Lunchtime News.